Hi guys, karibuni sana darasani kwetu, karibuni tena, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu wenu Faith, nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kubondi weaving fupi aina ya bump kama inavyoonekana hapo kwenye screen yetu. Ni weaving fupi tutakwenda kuitengeneza katika mfumo wa kofia, kiwigi kifupi ambacho kitakuwa unaweza ukavaa na ukavua. Na jinsi ambavyo tutakwenda kutengeneza, tutabondi. Cha kwanza tutakuwa tuna weaving yetu hiyo. Then cha pili utakuwa na zile kofia mbili kwa ajili ya kubondia. Alafu utakuwa na spritzer hiyo hapo, soft free spritzer kwa ajili ya kuhold vizuri nywele yako isibanduke baada ya muda mfupi utakapoitengeneza. Then utakuwa tuna hiyo bonding glue, gundi kwa ajili ya kubondia. Hivyo ndio vifaa ambavyo tunakuwa navyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunakwenda kumvalisha kofia. Lakini tukakumbuka, oho, tumesahau. Jamani, usimvalishe mteja wako kofia kabla ya kumwekea ile kepu ya ndani ambayo inakuwa ni nyeupe kwa ajili ya kuzuia nywele zako zisipate gundi. Kwa hiyo nywele zake ili tuziprotect, tunamvalisha ile kepu ya ndani. Unaona pale tulisahau, tukakumbuka jamani tumesahau, tukairudishia hiyo kepu yetu. Kwa hiyo tutamweka kwanza kepu hiyo kwa ajili ya kuprotect nywele zake zisipate gundi, isishike gundi nywele yake ya ndani. Kwa baada ya hapo tutakwenda kwenda kumvalisha zile mbili ambao tutaanza na ya kwanza. Kwa tutakwenda kumseti vizuri hiyo, alafu tutaenda kumvalisha sasa ile nyeusi. Na kisha unaishika vizuri, unavaa hiyo nyeusi. Na hizi nyeusi usije ukatumia moja kwa ajili ya kubondia. Hakikisha unatumia mbili ili kofia yako iwe na uwezo wa kukaa muda mrefu bila kuharibika. Moja inaweza ikachanika na ndio ukawa mwisho wa kofia yako ama wigi yako ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo tunaweka kofia ya kwanza, alafu tutakwenda kuongeza kofia ya pili na utaona jinsi ambavyo tutaiziunganisha hizo mbili. Tutachukua gundi, utafungua gundi yako, utafungua gundi vizuri, utakata hicho kinani cha juu. Kama mtu hujui kufungua gundi, jamani gundi ukishafungua, kama unataka kubondi utatoa huo mdomo wa juu hapo utakata. Then ndani ya hicho kifuniko huwa kuna karatasi ambayo ni ya kuzuia hewa isipite ili gundi igande. Tunakwenda kuitoboa hiyo karatasi. Tunaitoa, ukiweza kuitoa unaitoa, kama itashindikana utaitoboa. Unaona hapo tunavotoa, tushaitoa hiyo karatasi kama unavyoona hiyo hapo. Kwa gundi yetu inaweza kutoka kwa urahisi. Bila kutoa hiyo karatasi gundi haiwezi kutoka. Kwa baada ya hapo tutafunga gundi yetu vizuri. Sasa tutaanza ile process yetu. Hatua ya kwanza tumemvalisha kofia namba 1 ambayo ni ya kuzuia gundi. Hatua ya pili tumevalisha kofia namba 2 ambayo ni kofia nyeusi ya kwanza. Alafu hatua ya tatu tunakwenda kumwekea gundi. Unaona tunakwenda ku apply gundi kwenye ule ufito, yani ilipopita ile kofia, ilipoishia kwenye ule ufito tuna apply gundi. Kwa hiyo utakwenda ku apply gundi, utazungusha kichwa kizima, lakini tunapita kwenye huo ufito. Baada ya hapo tutakwenda kuvalisha kofia ya pili. Ili hiyo gundi ni kuisaidia ile kofia yetu ya pili tunakuja kumvalisha ishike vizuri. Kwa hiyo tukishamaliza hiyo, tunakwenda kuweka kofia yetu namba 2. Unaona jinsi ambavyo tunaweka hapo. Jamani, wakati tunaendelea ku apply gundi, naomba niwakumbushe kitu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umekutana na chaneli hii, please tunakuomba, tunakupenda sana, tunapenda uendelee kujifunza vitu vingi kupitia chaneli yetu. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu hapo, bonyeza ile neno subscribe, then button yako notification iwe on ili tukiweka videos zikufikie kwa urahisi kabisa. Kwa wale wenyeji wanafahamu, jamani, tumesema hii channel usikae nayo mbali, ni channel ambayo itakwenda kukusaidia kwenye vitu vingi. Kila siku tutakuwa tuna masomo tofauti. Alafu kizuri zaidi, somo la leo halitafanana na somo la kesho. Kila siku tutaendelea kukuletea vitu vizuri zaidi na zaidi ambavyo vitakwenda kukufunza na kukusaidia wewe ambaye ulitamani kujua vitu vingi kwenye tasnia ya ususi pamoja na urembo. Kwa karibu sana na usikae mbali na chaneli yetu. Kama ni mtu ambaye unatufuatilia kila siku, hakikisha unapitia video zetu kwa umakini kila tunapoposti ili uweze kujifunza kitu kupitia video zetu. Kama unavyoona hapo, tumeshavalisha kofia ya pili kufuata ule ufito wa gundi. Kwa hiyo tuliweka kofia ya kwanza, tukavalisha kofia ya pili kupita kwenye ile ile gundi, then tumespray spritzer. Baada ya hapo, hatua yetu itakayofuata sasa ni kufungua nywele yetu na kuanza process ya kubondi. Jamani, kuna tofauti ya kushonea na kubondi.
Kwa wale ambao labda itakuwa ni kitu kigeni kwao. Tunapozungumza kubondi, ni weaving ambayo unaweza ukavaa na ukaivua kabisa, lakini inakuwa imetengenezwa na gundi, haijashonewa na sindano. Ipo wigi ambayo unaweza ukavaa na kuvua, lakini imeshonwa na sindano ama mashine ya cherehani. Lakini tunapozungumza kubondi, ukisema kubondi ni kitu chochote kile ambacho kinabandikwa na gundi. Kwa hiyo hapo sisi hatushonei, tuna bondi. Lakini hiki hiki ambacho tunakifanya ungeweza kukifanya katika hali tofauti ya kushonea, ila sisi tulipendekeza zaidi kubondi. Kwa hapo tukapima vipande vyetu, tuna vifungu vitatu. Tutaanza na kifungu cha kwanza ambacho tutakwenda kuangalia hapo. Tunaanzia chini. Weaving fupi mara nyingi zinakuwa zinajaa sana, yaani wanakuwekea ujazo mwingi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wakati wa kubondi kuwaza labda itaisha, haiwezi kuisha. Kwa hiyo tunaanzia chini kabisa nyuma, kwa sababu tuna wigi ya kutosha. Kwa hiyo utakwenda kupima, utapima weaving yako. Ukishapima kile kipande ambacho unakihitaji, utakwenda utakata, then utakipaka gundi, alafu utakwenda kubondi kwenye kofia yako. Kitu cha muhimu, hakikisha kila unapobondi, unapopitisha, ukishaweka ile wigi, unaipulizia spritzer, kwa sababu spritzer ina act kama ni super hold, inasaidia ile wigi yako ishike kwa muda mrefu. Na kwa wale ambao wamebondiwa au walishawahi kubondi bila kutumia spritzer, weaving yako hata kama hujaivaa, ukiiweka tu ndani ikapata joto, inabanduka sehemu zote zile ambazo umebondi kama hujatumia spritzer. Na watu wengi wamekuwa ni wahanga wa hiko kitu, hawajui wanakosea wapi, lakini hakikisha unapobondi uwe na spritzer. Ukisha spritzer spritzer, hata ukaiweka ndani kwa miaka mingapi, weaving yako haiwezi kubanduka. Spritzer inasaidia gundi ishike vizuri, lakini usipopulizia spritzer, gundi ina tabia ya kuyeyuka na joto. Kwa hata kama uivai umeweka tu ndani, baada ya muda ukija kuiangalia unakuta imeharibika. Unaona kama hapo, kila tunapobandika mstari wetu tunapulizia spritzer. Kwa hiyo tutakwenda na mzunguko huo wa kubondi. Unaona tunavobondi, tunabondi ngazi huku tunapanda juu, lakini hakikisha unazipangilia vizuri. Unaona jinsi ambavyo tunapaka gundi kwenye ule ufito wetu. Baada ya hapo, kwanza tunaanza kupima, kisha pima tunakata kile kipande, then tunakipaka gundi, tunakwenda kubandika. Na ukishabandika usisahau kupulizia spritzer. Sasa ukishafika eneo la sikio kama hapo weaving yetu inavyoonyesha, tutakwenda kuhamia upande wa mbele. Ngoja tuangalie tayari imefika. Kama tumefika eneo la sikio, tunahamia kipande cha mbele. Haya, tunamalizia cha mwisho hicho ambacho kinakaribia upande wa sikio. Tunakipaka gundi, then tukaenda kukibandika. Alafu tukishafika usawa wa sikio kuisha hapo, unaona tunavyolikaribia sikio tunaliacha, tunaanza kuliacha sikio kwamba tuko juu ya sikio kidogo. Unaona jinsi ambavyo inaonekana hapo, tuna spray spritzer yetu. Kwa kuanzia hapo tutakwenda kubondi kwa mbele. Tunahamia mbele. Ukishafika kwenye mzunguko ambao unakutana na mbele, tunakwenda kubondi mbele sasa. Unaona ambacho tunaandaa kipande chetu hicho ni kipande kirefu, kwa tunakwenda kupima kipande cha mbele. No, kwanza tunamalizia hapo. Unaona? Yes, nilisahau hapo, tunamalizia cha mwisho. Alafu baada ya kuweka cha mwisho, unaona kile kimekaribia. Yes, sasa hiki ndio ambacho kwa tunakihitaji. Unaona ambacho kimeonekana hapo. Hicho ndio kipande cha mwisho. Baada ya hapo then nafikiri tutakwenda cha mbele. Kwa tutapewa kipande kingine kikubwa kwa ajili ya kwenda kubondi mbele. Hapo tukishafika sasa tunaanza kutengeneza ile round ili tuanze kuwa tunazunguka. Nyuma tuna bondi kawaida, lakini mbele utafanya kama hivyo. Kuanzia kwenye ule ufito kabisa, ufito wenyewe wa ile kofia. Kwa utakwenda kuibondi namna hiyo, utazungusha. Tunaipaka gundi vizuri. And then tutakwenda kuipitisha kwa mbele sasa. Tunaunga pale napita kwa mbele. Na hii ndio system ambayo tutakuwa sasa tunatumia. Unaona tumeshapata lile duara.
Tunapulizia spritzer. Baada ya hapo tutazungusha sasa, tutaanza kuzungusha, tutakuwa tuna bondi kwa duara, kichwa kizima tunakuwa na mzunguko wa duara. Utabondi hivyo mpaka utakapomaliza weaving yako. Kwa hapo tunapima, then tunakuja kuipaka tena. Na jinsi ambavyo tutakwenda kwa kufuata huo mzunguko wa kofia. Kwa hiyo tutakwenda wigi yetu sasa hivi hata haina haja ya kukata, tutakuwa tunazunguka nayo tu kwa pamoja, tunazungusha tunazungusha mpaka litokee duara, tufike mwishoni, tufunge, tuendelee na hatua nyingine ambayo itafuata. Pia tuendelee kuwasisitiza jamani, wale ambao wanatamani kuja lakini wanajua hawana mahali pa kufikia. Sisi chuo chetu kina hostel, tutakwenda kufundisha masuala yote ya urembo pamoja na ususi. Hostel zipo na chuo chetu kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tutakwenda kukufundisha mafunzo yote ya masuala ya urembo pamoja na ususi kwa gharama nafuu kabisa na kwa urahisi ambao utakwenda kuelewa vizuri bila wasiwasi, na utakwenda kujifunza vitu vingi kwa ada yako hiyo hiyo ya shilingi 300,000. Vitu vyote vinavyohusiana na masuala ya saluni, kuosha, kuseti, kuweka dawa, mirija, wavu pamoja na kusuka mitindo yote. Yes, na huo ndio kama muonekano sasa baada ya kuwa tumezungusha kichwa kizima, tumeacha ile nafasi ya kufunga pale katikati. Hapa tuliacha makusudi ili ukija ukiangalia ujifunze kitu. Kwa hiyo hapa tunaongeza kwanza round moja, halafu tufunge kile kile kidude unachokaonaga ukinunua hizi wigi wanakuwekea kale ka kidude kakuweka katikati. Kuna kipande fulani ka nywele kinakuwa kipo peke yake kwenye lile pakti kwa ajili ya kuwekea katikati. Kwa hapa pale tutakwenda kukaa attach hapo. Tutazungusha raundi moja kama hivyo, then tutakwenda kupima kama kinatoshea. Kinatakiwa kikae juu ya kofia na sio juu ya nywele nyingine. Yes, haka hapo tunakafungua. Umeona ka kofia kaka kanywele ketu tunapima kwamba hapa kunatosha. Yes, kama kunatosha unalinganisha kale kaduara kako kanatakiwa kawe katikati kabisa. Yes, haka hapo kanakuwa katikati. Lakini tunaona kana nafasi kamebaki kakubwa. Tunasema ngoja tuzungushe kwanza moja ya mwisho, then afu tutakaweka kadude. Kwa hiyo utakwenda kwa utaratibu, unapima kidogo, unaendelea, unapima kidogo, unaendelea. Kwa hapo tutazungusha raundi yetu ya mwisho, na baada ya raundi hii tutakwenda kufunga sasa kwa kutumia ile nywele yetu ya mwisho ya kufungia. Unaona jinsi ambavyo tunazungusha, eh? Yes, baada ya hapo tunapulizia spritzer yetu, then tunakwenda kuandaa kile kipande cha katikati. Yes, hapo tunaona kina fiti vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kukipaka gundi hapo katikati ili tuende kukibandika vizuri. Jamani, kwa wale ambao mnatufuatilia, nipende kuendelea kuwakumbusha kusubscribe kwenye channel yetu, hakikisha na button ya notification iwe on ili tukiweka video zetu ziwe rahisi kukufikia na wewe kupata ujumbe kama tumeweka video mpya. Na tunaahidi na tumeendelea kuahidi kila siku kwamba usikae mbali na channel hii kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja kila siku. Tutakuwa tuna video mpya ambayo itakwenda kukusaidia. Kwa hiyo ewe dada uliye nyumbani ama uko ofisini kwako, please hakikisha uko karibu na channel hii ili tusaidiane vile vitu vidogo vidogo vinavyowapiga chenga watu ambao vinawasumbua. Yes, baada ya kumaliza tutakwenda kufanya zoezi la kuprune, na kwenye kuprune kila mtu ana prune kulingana na anavyopenda. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuona final look ya mrembo wetu tulivyomprune alikuwaje hapo kabla ya kuprune na hapo ni baada ya kumaliza kumprune. Unaona jinsi ambavyo kiwigi kilipendeza. Kawigi kalikuwa kazuri, kako simple, hatutaka kuiacha nyingi wala kidogo. Kwa hiyo tulipunguza size tukaitengenezea shape mbele kama unavyoona. Kawigi kalikuwa ni kazuri sana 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 sana. Unaona jinsi ambavyo kinapendeza. Mpaka mwenyewe mrembo alikuwa amefurahi kwa sababu alikuwa anajiona kabisa kwamba ana feel ile kupendeza. Kwa hiyo leo tulikwenda kujifunza Jinsi ya kubondi weaving fupi. Na huo ndio ukawa muonekano wa weaving yetu. Kwa hiyo jamani, I hope nitakuwa nimewaletea kitu ambacho kimewanufaisha na kimekusaidia wewe ambao ulitamani kujua jinsi ya kutengeneza weaving fupi kwenye kubondi. Kwa hiyo naomba tukutane darasa linalokuja. Kwa leo mimi napenda niwaage, niwaambie nawapenda sana. Naenda kuandaa somo lingine zuri kwa ajili yenu. Kwaherini.